Zangu wanahabari, nimeonelea niwaite leo kwa nia ya kuzungumza juu ya kauli alizozitoa ndugu Bashiru Ally Kakurwa, ambaye ni mtu ambaye kupewa dhamana mbalimbali katika nchi yetu na katika chama chetu. Amewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia amewahi kuwa katibu mkuu kiongozi, japokuwa kwa muda mfupi, lakini ni wadhifa ambao aliaminiwa na akapewa na mamlaka ya juu kabisa ya utawala wa taifa letu. Lakini pia yeye ni balozi, lakini pia ameaminiwa akapewa nafasi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko naye hapa bungeni. Nimeona kauli aliyoitoa wakati akizungumza na mtandao wa vyama vya wakulima wadogo wadogo nchini MVIWATA pale Morogoro. Ni kauli ya kichochezi, ni kauli ambayo aliitoa very carelessly, yani aliitoa bila kujali, kauli ambayo ingeweza na pengine inaweza ikaleta tafrani kubwa sana miongoni mwa kundi kubwa la wananchi wa taifa letu ambao kwa kiasi kikubwa wanategemea kilimo kwa shughuli za maisha yao ya kila siku kama ndio chanzo kikubwa na pekee cha kuendesha maisha yao. Sasa katika msingi kama huo, nilionelea mimi kama mbunge, na kwa kuwa tuko naye pale bungeni, nimkumbushe tu mapinduzi makubwa ambayo yanaletwa na serikali ya awamu ya sita ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana sisi wale ambao tumewahi kutoa kauli mbalimbali tukimzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, tumekuwa na sababu za msingi za kusema kwamba mama anaupiga mwingi sana. Sasa kwa kuwa bahati nzuri yeye ni msomi kama mimi tu, nimkumbushe kwa numbers. Unajua wazungu walisema numbers don't lie. Numbers hazisemi uongo, takwimu hazidanganyi. Takwimu ya kwanza ambayo napenda kumkumbusha, na bahati nzuri nimefuatilia, nimegundua kwamba yupo kwenye kamati ya bunge inapitisha bajeti za sekta ya kilimo kwa ujumla wake, na pengine angepaswa kuwa na taarifa sahihi zaidi kuliko taarifa ambazo pengine ninazo mimi. Mimi niko kamati ya hesabu za serikali. Mheshimiwa Bashiru anapaswa akumbuke kwamba bajeti ya kilimo kwa miaka ya hapa nyuma haikuwahi kuzidi bilioni 250 kwa wastani. Lakini kwenye bajeti tuliyoipitisha mwezi Juni mwaka huu, bajeti ya kilimo imepanda takriban mara nne zaidi, kutoka bilioni hiyo 250 mpaka kufikia bilioni 950. Hili ni ongezeko kubwa sana na ni uwekezaji mkubwa sana ambao unafanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya kilimo. Katibu mkuu kiongozi amepewa ubalozi. Zote hizi nafasi ambazo unatolewa kwa raha, furaha na uamuzi wa rais, sio kwa sababu una sifa, kwa sababu hata alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Sikuona CV ambayo ilimfanya ndugu Bashiru apewe ukatibu mkuu wa chama. Yani it was very unconventional, very untraditional ya kuwa anasemwa kuwa aliwahi kuwa chama cha wananchi CUF, hajawahi kukanusha, akatuelezea. Hatujui kadi yake ya Chama cha Mapinduzi aliichukua lini, hatujui kadi yake ya chama cha CUF aliirudisha CUF lini ama aliichoma moto lini, hatujui. Anaenda kuteuliwa kwa katibu mkuu wa chama kinachotawala nchi. Wengine tuliokuwemo kwenye NEC tulishangaa, lakini kiukweli tuliheshimu mamlaka kwa sababu aliyemteua kwamba awe katibu mkuu wa chama chetu alikuwa ni mwenyekiti wetu wa chama ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo ndugu Bashiru alipaswa atulie, aheshimu mamlaka zilizompa imani kubwa katika nyakati tofauti tofauti, tena ndani ya muda mfupi. Mtu ambaye hana uzoefu kwenye chama, hana uzoefu kwenye serikali, ukiacha kufundisha pale chuo kikuu, hana uzoefu kwenye siasa, kwamba labda amewahi kugombea, kagombea cheo fulani. Ukiniuliza mimi nitakupa CV yangu ya siasa ya CCM mpaka utachoka, lakini yeye hana hizo CV zote. Hajawahi kuwa mbunge, hajawahi kuchaguliwa, kwenda kupewa nafasi kubwa kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Alipaswa amshukuru sana Mungu, aishukuru mamlaka, na pengine ndio maana kwa sababu hakuamini alipopewa kile cheo alifanya makosa mengi sana, lakini sisi hatukuwa tukiyasema, tulikuwa tukinyamaza, kwa sababu na yeye sasa alipopewa kile cheo naye akawa mamlaka. Sasa sisi ndani ya CCM kama hajui, tuna utaratibu wa kuheshimu mamlaka. Mtu yeyote akiwa na mamlaka tutamheshimu kama tulivyomheshimu yeye. Lakini Dr. Bashiru, kuna siku tulikaa pale, alikuja kutuhutubia wabunge wote tukiwepo pale, alimsema waziri mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu sisi wabunge wa CCM katika kiwango ambacho kwa mimi mbunge mzoefu kwa kweli nilishangaa. Nikasema huyu ndio katibu mkuu. Yaani wiki moja tu kapewa, akaja kukutana na sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kule bungeni kuna kitu kinaitwa party caucus. Kwenye ile party caucus bosi wetu ni waziri mkuu ambaye ndio anakuwa mwenyekiti wetu. Lakini ndugu Bashiru alipokuja pale, maneno aliyoyasema, mimi nilikuwa waziri kipindi hicho, nilikuwa mneki kipindi hicho, nilishtuka kweli, nikasema he, huyu ndio katibu mkuu tuliyepewa. Lakini kwa sababu alikuwa naye amekuwa mamlaka, katibu mkuu ni mamlaka kubwa, tulinyamaza tukaheshimu. Kwa kawaida, kwa etiquette ya kawaida tu ya kiuongozi, hutarajii katibu mkuu amshambulie waziri mkuu mbele ya watu anaowaongoza. Haitarajiwi. Ni sawasawa tu uko nyumbani, mume utoke unamfokea mke wako mbele ya watoto, mbele ya wasaidizi, mbele ya wageni ama hadharani, ni jambo la ajabu. Kwa hivyo kama kuna jambo, we na mkeo mtazungumza chumbani. Kwa hivyo hata kama waziri mkuu alikuwa na changamoto, tusingetarajia basi katibu mkuu wetu wa chama amshambulie mheshimiwa waziri mkuu kiasi hicho mbele ya sisi wasaidizi wake, mbele ya sisi watu ambao wanatuongoza. Kwa hivyo kuanzia pale, hii mimi alikunishangaza hata ilipotokea mwishoni pale ndugu Bashiru alivyoamua, kwa sababu nadhani hajui utamaduni wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, alivyoamua kuwakata majina wabunge na watu mbalimbali walioongoza kura za maoni zaidi ya 80 bila sababu za msingi. Haikuwahi kutokea kabla ya hapo. Na ukizingatia yeye leo hii anachukia na pengine anaona wivu watu wanavyosifia mamlaka, wanavyosifia serikali, anasahau kwamba yeye ndo alituletea huu utaratibu wa kusifia mamlaka ya enzi hizo. Ni yeye alikuwa akija na kwenye vikao anatuambia tuisemee serikali, tumsemee rais, tukisemee chama. Alikuwa akituambia, akituasa tufanye hivyo, na tulifanya kwa maelekezo yake. Huo utamaduni ukajengeka ndani ya chama, tukaendelea kuwa tunawasemea viongozi. Sasa huyu rais wa sasa hivi anafanya kazi nzuri zaidi inayowagusa wananchi wa taifa letu, na sisi ni lazima tumsemee. Kwa hivyo sasa yeye anashangaa nini sisi tukisema rais anaupiga mwingi, kama rais anafanya mambo hayo niliyokwisha kuyataja? Ajitafakari, ajitathmini, na ikibidi aamue kurudisha ubunge kwa mamlaka iliyomteua ili kuipa nafasi mamlaka itafute mtu mwingine mzuri zaidi kuliko yeye, kwa sababu inavyoonekana yeye anataka kufanya harakati. Manake unaposema MVIWATA iwe isiwe chombo cha kusifia watawala ama mawakala wao, bali kiwe ni chombo ambacho kinawatisha watawala. Manake unataka kuwachochea na kuwatia ari na nguvu ya kuisumbua serikali. Sasa mbunge hawi hivyo tena, mbunge ambaye ameteuliwa na mamlaka hiyo hiyo ambayo anataka kuiangusha. Kwa hivyo ajitafakari, ajitathmini. Kama ni muungwana aombe radhi, na baada ya kuomba radhi aandike barua, arudishe nafasi ya ubunge kwa mamlaka ili akafanye harakati, si tujue huyu sio mwenzetu, akae upande wa pili, Tukijua tunamtandika, tujue hatumtandiki ndugu yetu. Tujue tunampiga adui. Manake raha ya vita, adui umuone na umjue, sio adui ajifiche kwamba tuko ndani yetu huku tunajua huyu ni mwenzetu, kumbe yeye sio mwenzetu, ana harakati zake nyingine. Hatuwezi kukubali kuwa na watu wa aina hii kwenye hiki chama. Yeye hakijui vizuri, hajawahi kukipigania. Ukiacha nafasi ambayo alipewa, hatujui kwa nini alipewa, hatujui alitolewa wapi, lakini amekuja akawa mtu mkubwa, akaaminiwa na sisi tukamheshimu, tukamsikiliza ushauri wake, lakini ghafla ameanza leo kutuvuruga. Asituvuruge, atuheshimu, akiheshimu chama chetu, na kama hawezi kuvumilia namna tunavyofanya siasa, ajue kwamba akigusa mamlaka, akigusa serikali kiujumla jumla, tutashughulika naye wakati wowote, akiwa ndani ya ubunge, akiwa ndani ya uongozi na hata akiwa nje. Sisi tumelelewa na hiki chama, tumekuzwa na hiki chama na tunakitumikia hiki chama. Niwe ndani ya chama, niwe ndani ya cheo, niwe nje ya cheo, sisi kazi yetu ni kukilinda chama. Na kama hajui kwenye chama, tunaanza kwanza kumlinda mwenyekiti, kwa sababu ili nchi iwe salama lazima iwe na chama madhubuti. Ni mfunde kidogo, inawezekana ni daktari wa siasa lakini haijui siasa ya CCM. Kwenye nchi hii, kitu cha kwanza ambacho tutakilinda kwa nguvu zetu zote ni chama chetu. Hatulindi mtu. Tukitoka kukilinda chama, tunamlinda mwenyekiti. Anatakiwa ajue, na kama hajui akajifunze. Kwa nini watu wa zamani walikuwa wanasema zidumu fikra za mwenyekiti? Kwa sababu mwenyekiti ndio kila kitu. Huwezi kumbomoa mwenyekiti na sisi tukakuacha. Ndio maana leo hii tunashughulika naye.